Can we close our eyes for a word of prayer?
Bwana Yesu, nakushukuru Mungu mwema, Mungu uliye ndani mwa mjumbe wako, ndani ya mama mwanzilishi Bwana, ambaye umeona vyema utukusanyie tena jioni ya leo, ili kusudi Bwana tukaweze kulisikia upya hilo neno la uzima Bwana jioni ya leo. Asante Bwana kwa sababu umempaka mjumbe wako mafuta ili kusudi Bwana akaweze kutulisha tena neno la amani Bwana jioni ya leo. Asante Bwana kwa huo ujumbe, asante Bwana kwa neno la kutufungua jioni ya leo. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
I've got a lot of testimonies here
Nina shuhuda nyingi sana hapa
which have come up.
ambazo zimenijia.
God has done a lot of job here.
Mungu amefanya kazi kubwa sana hapa.
You saw a lady jumping up and down there.
Mlimuona mama mdada fulani akirukaruka hapa,
She was not insane,
yeye hakuwa na wazimu,
but there were demons coming out.
lakini ilikuwa ni mapepo anatoka.
Amen.
Amen.
She had epilepsy.
Alikuwa na kifafa,
But
lakini
in front of Jesus,
mbele za Yesu, amen,
amen, things happen.
vitu vilitendeka.
He disturbed us, but at the end of all,
Alitusumbua, lakini mwisho wa yote aliponywa.
she got healed. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
That's not an easy disease.
Huo si ugonjwa rahisi,
But she's thanking God that she has been healed.
lakini anamshukuru Mungu kwa kuwa ameponywa.
The convulsions she had are gone.
Yale matatizo na kuangushwa alikokuwa nako kumemuacha.
Hallelujah.
Haleluya.
I told you yesterday,
Jana niliwaambia
when I see things like this happening,
nikiona vitu kama hivi vikitendeka
it is a clear indication that God is working.
ni alama kamili kwamba Mungu anatenda kazi.
Amen.
Amen.
There are a lot of testimonies.
Kuna ushuhuda mwingi sana, lakini nataka kukupa mmoja.
But I want to give you one. There is a miracle which happened here,
Kuna muujiza uliotendeka hapa
ever, ever to have happened in the world.
ambao haujatendeka kabisa duniani, si Kenya tu.
Not Kenya. Hallelujah.
Haleluya.
In the world,
Dunia nzima.
there is a boy from Tamlega.
Kuna mtoto hapa mvulana kutoka Kamlega,
He had trousers, but he had no genitals.
alikuwa na suruali kweli, lakini hana viungo.
Hallelujah.
Haleluya.
He had a small hole like that of Ngitit,
Alikuwa na tundu ndogo kama ile ya Gititi
where he used to pass urine.
ambayo alikuwa akipitishia haja ndogo.
Hallelujah.
Haleluya.
But after prayers, he is now a full man.
Lakini baada ya maombi sasa ni mume kamili.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That experienced doctor of yours cannot do that.
Huyo daktari wako mzuri kabisa hawezi kufanya hivyo.
Amen.
Amen.
From Tamlega.
Tamlega.
Amen.
Amen.
This is a third person in a row in our meetings.
Katika mikutano yetu
There's another one here called Mr. Ngitit.
kuna mmoja hapa anaitwa Bwana Ngititi.
Stand up, wherever you are.
Nikikuita Ngititi, simama popote ulipo.
Yes, stand up.
Huyo
He was initially Elizabeth Ngitit, but now he's Johnson in a tie.
hapo mwanzo alikuwa Elizabeth, sasa ni Johnson amevaa tai.
Hallelujah.
Haleluya.
And there's another from Mbale here.
Na kuna mwingine kutoka Mbale yuko hapa.
She was called Rebecca.
Huyo alikuwa akiitwa Rebeka.
Oh, this one I baptized Joseph.
Huyu ni mbaptiza akaitwa Joseph.
Amen.
Amen.
Oh, it will go in the Guinness Book of the Miracle Revival Church.
Itaingia katika kitabu cha matendo makuu cha Miracle Revival Church.
Amen.
Amen.
These are miracles which have happened.
Hii ni miujiza ambayo imetendeka.
One here,
Mmoja hapa,
one in Mariakani,
mwingine ulifanyika Mariakani na mwingine ulifanyika Mbale.
and one in Mbale. These are live testimonies.
Huu ni ushuhuda ulio hai.
That boy there was in the university, but he couldn't identify herself or himself.
Yule ndugu yule alikuwa katika chuo kikuu, lakini hakuweza kujitambulisha mwenyewe.
Amen.
Amen.
Those are the works Of the life Jesus.
Hizo ndizo kazi za Yesu aliye hai.
Amen.
Amen.
This founder of this mission,
Huyu mwanzilishi wa kazi yote,
this mama here, started from a very humble beginning.
huyu mama hapa, alianza katika chanzo cha chini sana.
She was herself cooking for these preachers
Yeye mwenyewe ndiye alikuwa akiwapikia hao wahubiri
in her own house.
katika nyumba yake, ndani ya nyumba yake mwenyewe.
Amen.
Amen.
Sleeping in her own house.
Wakilala humo nyumbani mwake.
Some of us came recently.
Hata wengine tulikuja juzi juzi tu.
We are enjoying the fruit. Hallelujah.
Haleluya, tunafurahia yale matunda tu.
The fruits.
Yale matunda.
Amen.
Amen.
And because we are in that stream of revival,
Na kwa sababu tuko katika ile hali ya uvivio,
I want people to be involved themselves.
nataka watu wajihusishe wenyewe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
My message today,
Ujumbe wangu leo,
Jesus is alive.
Yesu yuko hai.
And I derive my message from the book of Matthew, chapter 28.
Na anachukua ujumbe wangu kutoka kitabu cha Mathayo mlango wa 28.
Chapter 28, the book of Matthew,
Mlango wa 28 kitabu cha Mathayo.
11 to 15.
Fungu cha 11 mpaka 15.
Now, when they were going, behold, some of the watch came into the city and shewed unto the chief priests all the things that were done. And when they were assembled with the elders and had taken counsel, they gave large money unto the soldiers. Say ye, his disciples came by night and stole him away while we slept. And if this come to the governor's ears, we will persuade him and secure you. So they took the money and did as they were taught. And this saying is commonly reported among the Jews until this day.
Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakaiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutaondolea wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo.
Amen.
Amen.
There was a purpose for Jesus coming to this world.
Kulikuwa na lengo la Yesu kuja katika ulimwengu huu.
And when he was born,
Na alipozaliwa
he lived like anybody and another human being.
aliishi kama mtu yeyote yule, kama mwanadamu yeyote yule.
But at the 30 years of age,
Lakini alipofika umri wa miaka 30 alianza kuhubiri,
he started preaching. And his message was, repent ye,
na ujumbe wake ulikuwa tubuni, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia.
because the kingdom of God is at hand. And he was talking about it, preaching about it.
Na alikuwa akinena habari hizo, akihubiri habari hizo.
The main purpose of his coming was in two folds:
Lengo kamili la kuja kwake ilikuwa katika namna mbili: kusamehe dhambi na kuponya magonjwa.
to forgive sins and to heal the disease. By his blood, we get the forgiveness of sin.
Kwa damu yake tunapata msamaha wa dhambi, na kwa kupigwa kwake tunapata uponyaji wetu.
And by his stripes, we get our healing. Amen.
Amen.
So when he was preaching in the whole world,
Kwa hivyo alipokuwa akihubiri katika ulimwengu wote,
he started to be given names.
alianza kupewa majina.
People called him a bastard.
Watu wengi walimuita mwanaharamu,
Many called him a blasphemer.
watu wengi wakamwita ni mtu anayekufuru, wengine wakasema
Some said he's being used by the devils.
huyu anatumiwa na mashetani tu,
He's healing through Beelzebul.
anaponya kupitia kwa uwezo wa Beelzebuli.
He was given so many names.
Aliitwa majina mengi sana.
This time, his message was not received well by the people.
Wakati huu ujumbe huu haukupokelewa vizuri na watu,
And it was not only by those people who are not saved.
na haikuwa kwa wale ambao hawajaokoka tu hata kidogo,
No, but even to the religious fundamentals.
lakini hata wale wafuasi wa dini wenyewe.
Amen.
Amen.
They were not at ease with his message.
Hawakufurahia ujumbe wake,
They were not at ease with his preaching.
hawakufurahia mahubiri yake.
It is not the unsaved Who crucified Jesus.
Si wale ambao walikuwa hawajaokoka waliomsulubisha Yesu.
They were people of the high priests caliber.
Walikuwa ni watu, walikuwa ni wale wakuu wa makuhani.
Amen.
Amen.
People who were leading synagogues.
Watu walikuwa wakiongoza makanisa,
They were not happy with his message.
hawakufurahia ujumbe wake.
Amen.
Amen.
One day, he was sent to Pilate
Siku moja alipelekwa kwa Pilato
for the purpose of being crucified.
ili akapate kusulubishwa.
Amen.
Amen.
I want to rush quickly because I want to go where I want.
Nataka kwenda mbio kidogo ili nifike pale nitakapo.
Amen.
Amen.
So in front of Pilate,
Sasa mbele ya Pilato,
Pilate asked him,
Pilato alimuuliza,
these people are talking ill of you. What do you say?
hawa watu wanena mabaya kuhusu wewe, wewe mwenyewe unasema nini?
Jesus was silent.
Yesu alinyamaza kimya.
You know, he never answered foolish questions.
Unajua yeye hakuwa akijibu maswali ya kijinga.
Amen.
Amen.
He answered where appropriate.
Alijibu pale palipostahili.
And Pilate said, don't you know that I have power to put down your life
Lakini Pilato aliposema, je, hujui kwamba mimi nina uwezo wa kuteremsha maisha yako au kukufanya uishi?
or to make you live? Oh, he was touching the kingdom.
Alikuwa sasa ameanza kugusa huo ufalme.
Amen.
Amen.
Jesus told him, if it were not given you by my Father,
Yesu akamwambia, kama ungekuwa hukupewa na baba yangu
you wouldn't have that authority.
usingekuwa na mamlaka hayo hata kidogo.
And he kept quiet.
Alafu akanyamaza.
And Pilate asked him, and then who are you?
Pilato akasema, sasa wewe ni nani?
He kept quiet.
Akanyamaza tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So here he is.
Sasa yuko hapa,
He was given to the Jews and the Pharisees,
alipewa hao Mayahudi na Mafarisayo, wale makuhani wakuu wa makanisa.
the high priests of the synagogues. And a soldier, a very senior soldier was assigned to Jesus
Alafu askari mkuu kabisa akaambatanishwa na huyo Yesu
to make sure he's properly crucified.
ahakikishe kwamba amesulubiwa sawa sawa kabisa.
And this man did his job.
Na mtu huyo alifanya kazi yake, alikuwa pale kuhakikisha
He was there to make sure this hand gets the biggest nail, and this one gets the biggest nail, and the legs also get another taller nail.
kwamba mkono huu unapata ule msumari mrefu kabisa, huu nao unapata ule msumari mrefu kabisa, miguu nayo ipata ule msumari mrefu zaidi.
Amen.
Amen.
Jesus was quiet because he came for a purpose.
Yesu alikuwa kimya kwa sababu alikuja akiwa na lengo kamili.
All this suffering was for your sins and my sins.
Mateso yetu yalikuwa kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu.
He was silent.
Yeye alinyamaza kimya.
Blood was shed at that cross.
Damu ilimwagwa katika huo msalaba,
And these people sent him to the tomb.
na watu hawa walimtia kaburini.
But some of these Pharisees went to Pilate
Lakini Mafarisayo fulani wakaenda kwa Pilato wakamwambia,
and told him, this man is crafty.
huyu mtu ni mjanja sana,
He said on the third day he'll rise again.
alisema siku ya tatu atafufuka huyu.
Can you make sure that tomb is guarded?
Je, unaweza kuhakikisha kwamba ile kaburi inalindwa?
Pilate said, you have the soldiers, can you do the job?
Pilato akasema, askari mnao, hebu fanyeni hiyo kazi.
Amen.
Amen.
So they went.
Wakaenda.
This tomb had a lid of a rock.
Hii kaburi ilikuwa na mlango wa jiwe,
And there were soldiers put at strategic points to make sure the disciples never come to steal him.
na kulikuwa na askari wamewekwa katika sehemu zile za muhimu kuhakikisha kwamba wale wanafunzi hawaji kumuiba hata kidogo.
No. They were put in proper positions.
Waliwekwa katika sehemu za muhimu kabisa.
But in the third day,
Lakini ilipofika siku ya tatu, Biblia inasema
the Bible says there was an earthquake.
kulikuwa na tetemeko la nchi,
And after this earthquake, an angel from heaven came down to the tomb
na baada ya tetemeko, malaika wa mbinguni alikuja mpaka hapo kaburini,
and rolled that lid away
akaondoa kile kifuniko, akiweka kando, akakiketia.
and sat on it. This angel was as bright as snow.
Huyu malaika alikuwa aking'ara kama theluji,
These soldiers were witnessing with their own eyes
na hao askari walikuwa wakiona na kuhakikisha kwa macho yao wenyewe kile kilichokuwa kikitendeka.
what is happening. There he is seated.
Yuko pale ameketi, yeye ni mweupe sana.
He is so bright. These soldiers were shaken up.
Hawa maaskari walikuwa wanatetemeka,
They could not even face the angel.
hata hawakuweza kumtazama huyo malaika,
They went down to the floor with their faces down.
wakaanguka chini na nyuso zao zikiwa chini.
But when they woke up, Jesus had risen.
Lakini walipoinuka, Yesu alikuwa amefufuka, alikuwa ametoka nje.
He was out. Amen.
Amen.
He was out.
Alikuwa nje.
Now, after witnessing all these things,
Sasa baada ya Wakuu na kwa hao wazee.
and to the elders. Amen.
Amen.
And to the elders to give a true report.
Na kwa hao wazee ili wakatoe zile habari za kweli kabisa,
Because they witnessed with their own eyes what happened.
kwa sababu walishuhudia kwa macho yao wenyewe yale yaliyotendeka.
So when they were in front of the elders
Walipokuwa mbele za hao wazee na wale makuhani wakuu na wale Mayahudi wa siku hiyo
and the high priests and the Jews of the day and the religious politicians
na wale wanasiasa wa dini wameketi katika hilo baraza,
seated in that council, these soldiers gave them a report.
hawa askari wakawapa habari,
We saw with our own eyes.
tuliona kwa macho yetu wenyewe.
First there was a very strong earthquake.
Kwanza kabisa kulikuwa na mtetemeko kubwa sana, na baada ya hayo
And after that, a bright angel came from heaven.
kukaja malaika alikuwa aking'ara sana kutoka mbinguni.
Oh, the council, we could not face this angel.
Sasa ile baraza yote halikuweza kumwangalia huyo malaika,
We were as better as dead people.
tulikuwa kama watu waliokufa wakati huo.
But Jesus is now risen.
Lakini Yesu sasa amefufuka.
Hallelujah.
Haleluya!
The elders, the council, they told these soldiers,
Wale wazee na hilo baraza lote wakawaambia wa askari, tunajua kwamba vimetendeka, lakini fanye
we know it has happened, but do this. Take this money to all the soldiers.
chukueni hizi pesa muwapatie askari wote, waambie watembee huko nje, waambie raia huko kwamba
Let them move out. Let them tell the public that the disciples came to steal him.
wale wanafunzi wake walikuja wakamwiba,
We have been taken by sleep.
tulikuwa tumelala kidogo,
And they came and stole him.
na wakaja wakamwiba.
But I want to ask you people, was he stolen?
Lakini nataka kuwauliza nyinyi watu, je, aliibiwa kweli?
Was he stolen?
Je, kweli aliibiwa?
The fact is, Jesus rose from the dead.
Ukweli ni kwamba Yesu alifufuka kutoka kwa wafu.
But here are people who know very well
Lakini hapa kuna watu wanaojua vizuri sana kwamba alifufuka kutoka kwa wafu,
that he rose from the dead, but they are given a very strong opinion.
lakini wanapewa mashauri ya nguvu sana,
And they are given a lot of money
tena wanapewa pesa nyingi
to make sure they move in the whole republic,
wahakikishe kwamba wanatembea katika jamhuri yote
announcing that Jesus is not alive.
wakitangaza kwamba Yesu hayuko hai,
He is still in the grave somewhere because we were asleep.
bado yuko kaburini mahali fulani, kwa sababu tulikuwa tumelala.
And they came and stole him.
Wakaja wakamwiba.
The fact is, they were witnesses with their own eyes.
Ukweli ni kwamba walikuwa mashahidi kwa macho yao wenyewe.
Amen.
Amen.
The whole world today is busy spreading lies about Jesus.
Dunia yote leo ina kazi ngumu ya kueneza uongo kuhusu Yesu.
The whole world, even preachers today, they want to tell us Jesus is unable.
Ulimwengu wote, hata wahubiri leo wanataka kutuambia kwamba Yesu hawezi,
But I want to tell Jesus is alive.
lakini nataka nikwambia kwamba Yesu yuko hai.
Amen.
Amen.
Jesus is alive.
Yesu yuko hai.
You know why he's alive?
Unajua kwa nini yuko hai?
He says, because I live, I want you also to live.
Anasema kwa sababu mimi naishi, nataka wewe nawe uishi.
Hallelujah.
Haleluya.
So he's alive.
Sasa kwa hivyo yuko hai, na akiwa hai
And if he's alive, don't have a business of spreading lies in the whole of Kitale.
usifanye kazi ya kutangaza uongo hapa Kitale.
You know, when you go drinking, you want to tell us it is not sin.
Unajua ukiendelea kulewa pombe unataka kutuambia kwamba hiyo si dhambi.
As simple as that.
Rahisi tu kama hivyo.
Amen.
Amen.
If you go on fornicating and smoking,
Ukiendelea kufanya uasherati na kuvuta sigara,
you are spreading lies that it is not true that smoking and fornication is sin.
unaeneza uongo kwamba si kweli kwamba kuvuta sigara na uasherati si dhambi.
But is it not true?
Lakini je, si kweli?
Hallelujah.
Haleluya.
There are people who stand up today and tell me you cannot just believe in God and get a healing.
Kuna watu wanasema huwezi kusimama na kuniambia hata unaamini Mungu tu halafu uponywe.
Do you know why Jesus went into the tomb?
Unajua kwa nini Yesu alienda huko kaburini?
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Jesus, when he was in the grave,
Yesu alipokuwa ndani ya hilo kaburi
he never went there to rot.
hakuenda pale aoze.
This is an important factor in his resurrection.
Hili ndilo jambo muhimu kabisa katika ufufuo wake.
He never went into the grave to rot or rest in peace.
Hakuenda pale kaburini aoze ama apumzike tu.
Rest in peace.
Apumzike tu kwa amani hapo.
He was in the dark kingdom of the devil,
Alikuwa katika huo ufalme wa giza wa shetani,
demanding keys of authority from Satan.
akitafuta zile funguo za mamlaka kutoka kwa shetani.
From the first day to the last day,
Siku ya kwanza mpaka hiyo ya mwisho alikuwa kumwambia shetani, ufalme wako umekwisha, magonjwa yako yamekwisha, nipe hizo funguo, nimekufa kwa ajili ya watu, nimewasamehe dhambi zao,
he was telling Satan, your kingdom is doomed. Your sicknesses are doomed. Can I get the keys? I have died for the people. I have forgiven them their sins. And my Keys in a shaking mood.
Shetani alitoa hizo funguo akapeana huko anatetemeka.
Get them!
Yo, chukua.
Get them, Jesus!
Chukua Yesu.
Get them, Jesus!
Chukua Yesu.
Get them, Jesus!
Chukua Yesu.
Hallelujah!
Haleluya.
This was the time when there was an earthquake.
Huu ndio wakati ulipotokea tetemeko.
The kingdom authorities had come to bring him out.
Mamlaka ya wafalme ilikuwa imekuja wamtoe nje.
And when he was out, Jesus, because he has life,
Na alipotoka nje, Yesu kwa sababu ana uhai, ana uzima,
he's ready to give you life
yuko tayari akupe na wewe huo uzima.
to that dead leg you have,
Kwa huo mguu wako uliokufa, kwa hilo jicho lako lilokufa, wewe mkono wako uliokufa, kwa hilo tumbo lako lilokufa, kwa hilo kichwa chako kilichokufa.
that dead eye you have, that dead arm you have, that dead stomach you have, that dead head you have. Oh, hallelujah.
Haleluya!
He has the power.
Yeye ana uwezo, yeye ana yale mamlaka.
He has that authority. He says, because I'm alive, I'm ready also to give you life.
Anasema kwa sababu mimi niko hai, niko tayari kukupa uzima.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Because he is alive.
Kwa sababu yeye yuko hai.
The many people who spread lies today
Kuna watu wengi wanaoeneza uongo leo,
are the same people who are sick now.
tena ni watu wao wao ambao ni wagonjwa sasa.
Hallelujah.
Haleluya!
They were said, go round.
Walisema endeni huko kila mahali.
I was looking for the statistics of beer in Kenya
Nilikuwa nikiangalia tarakimu za bia hapa Kenya na sigara siku nyingine iliyopita, nikatambua
and cigarettes the other day. And I discovered the breweries
wale watengenezaji wa pombe
can give a liter to every one of you every day.
wanaweza kukupa lita kila mmoja wenu kila siku,
And they're spending a lot of money producing beer.
na wanatumia pesa nyingi wakitengeneza hiyo pombe.
Very determined to announce beer.
Wamekusudia kabisa kutangaza hilo pombe.
The cigarette company, they can give you 5 per day.
Na hiyo kampuni ya sigara wanaweza kukupa 5 kila siku.
Very productive.
Wanatengeneza nyingi sana.
Amen.
Amen.
But what are they spreading to the world?
Lakini wanaeneza nini katika ulimwengu huu?
Hallelujah.
Haleluya.
What are they spreading?
Wanaeneza nini?
They want to tell us it is not sin.
Wanataka kutuambia kwamba hiyo si dhambi, lakini Yesu anasema hiyo ni dhambi.
But Jesus says it is sin. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And then we hear the whole government in the whole world.
Sasa unasikia serikali zote ulimwenguni kote
There's a chronic disease we cannot even give you medicine.
kuna ugonjwa ambao hatuwezi hata kuwapatia nyinyi dawa.
AIDS.
Ukimwi.
Refrain.
Acheni.
Refrain.
Acheni.
And they give you a lot of condoms.
Alafu wanawapa ile mipira mingi, alafu wanaitangaza ili waeneze kabisa,
And they advertise them to propagate it. So that you can go fornicating and committing adultery.
ili waendelee kuzini na kufanya uasherati, uambie dunia nzima kwamba si dhambi.
To tell the whole world that it is not a sin. I pray that they break most of the time. Hallelujah.
Haleluya.
It's not by protecting yourself.
Ni ujue kwamba kwa kweli hii ni dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, we are wasting the government money for nothing.
Unajua tunapoteza pesa nyingi sana za serikali bure tu.
Hallelujah.
Haleluya.
We are wasting a lot of money.
Tunapoteza pesa nyingi sana,
Money which would be saved for food for us.
pesa ambazo zingetuokoa kununulia chakula.
We are importing condoms.
Sasa tunaleta mipira kutoka ng'ambo.
Hallelujah.
Haleluya.
If there can be people in this world
Kama kunaweza kuwa na watu katika ulimwengu huu
who can walk knowing that fornicating is sin,
wanaweza kutembea wakisema uasherati ni dhambi, kuzini ni dhambi.
adultery is sin. Hallelujah.
Haleluya.
You will be spreading good news.
Mtakuwa mkieneza habari njema,
Good news.
habari njema.
If there are people who can be principled and live a holy life,
Ikiwa kuna watu wanaweza kujijua kabisa na kutembea katika maisha ya utakatifu,
we would close some of these hospitals.
mngezifunga hospitali hizi nyingine hapa kabisa.
Sure. Amen.
Amen.
But syphilis every day, AIDS every day,
Lakini kaswende kila siku, ukimwi kila siku,
because of people who spread lies.
kwa sababu ya watu wanaoeneza uongo.
You know for sure that it is sin.
Unajua kwa hakika kabisa kwamba ni dhambi, na Yesu alihubiri.
And Jesus preached it. And if you never saw Jesus, you saw Joseph.
Na hata kama hukumuona Yesu, ulimwona Josefu.
Hallelujah.
Haleluya.
He preached to you that is sin.
Alikuhubiria akasema hiyo ni dhambi.
But why do you continue spreading?
Lakini kwa nini unaendelea kueneza uongo?
Why do you go on doing the same sins?
Kwa nini unaendelea kufanya dhambi hizo hizo?
In principle, you want to announce in the whole world that Jesus' death was for nothing.
Kwa kweli unataka kutangazia ulimwengu wote kwamba kifo cha Yesu kilikuwa cha bure.
Amen.
Amen.
There are some people who insist that it is impossible to get a spiritual healing.
Kuna watu wengine ambao wanasisitiza kwamba haiwezekani kupata uponyaji wa imani.
From Wednesday, you are here.
Tangu Jumatano mlikuwa hapa, mumeona kwa macho yenu wenyewe,
You have seen with your own eyes. Brothers and sisters, you have seen with your own eyes.
wandugu na wadada, mumeona kwa macho yenu wenyewe, mmeshuhudia kwa macho yenu wenyewe.
You've witnessed with your own eyes. Why do you go back complaining that there are impossible diseases?
Kwa nini unarudi sasa alafu useme kwamba kuna magonjwa yasiyowezekana?
If God can model a person
Ikiwa Mungu anaweza kumuumba upya mtu
to bring him to his original status,
amfanye katika hali yake ya asili kabisa.
hallelujah.
Haleluya!
What is your syphilis?
Kaswende yako ni nini?
What is your TB?
Hiyo kifua kikuu chako ni nini?
If he can model Ngitit there,
Ikiwa anaweza kumuumba upya Ngititi pale,
what is your asthma?
hiyo pumu yako ni nini?
Hallelujah.
Haleluya!
What is your epilepsy?
Ili kile kifafa chako ni nini?
Amen.
Amen.
Jesus is alive.
Yesu yuko hai,
And because he is alive, he wants to give your dead legs and eyes and ears life.
na kwa sababu yeye yu hai, anataka kupa viungo vyako vilivyokufa, macho, miguu, masikio vipate uzima.
But because you're spreading lies a lot,
Lakini kwa sababu unaeneza uongo mwingi sana,
oh, you get the fruits of those lies.
unapata matunda ya uongo huo.
Many people who are sick today here
Watu wengi walio wagonjwa leo hapa ni matokeo ya huo uongo wanaoeneza.
is as a result of the spreading of those lies. Sure.
Kweli?
Amen.
Amen.
It is as a result of that.
Ni matokeo ya hilo tu.
You will see someone smoking day in, day out.
Utaona mtu akivuta sigara kila siku, usiku na mchana.
Now you've got cancer.
Sasa umeshikwa na kansa, halafu unakuja hapa unalia.
And you come here crying. The Bible says, you believe that he is alive and he has the power on earth and in heaven.
Biblia inasema, je, unaamini kwamba yeye yuko hai na kwamba ana uwezo hapa duniani na mbinguni pia?
I believe this word myself.
Mimi naamini kabisa mimi mwenyewe.
Amen.
Amen.
I have been a witness in many crusades I've been holding.
Nimekuwa shahidi katika mikutano mingi niliyokuwa nayo.
I have seen Jesus alive
Nimemwona Yesu akiwa hai kabisa,
and putting life to dead bodies,
akitia uzima kwa miili iliyokufa,
putting life to cripples.
akitia uzima kwa viwete.
Amen.
Amen.
This is the work of alive Jesus.
Hizi ndizo kazi za Yesu aliye hai.
You don't have to sit down there and sympathize with yourself.
Huna haja uketi pale alafu anze kujihurumia tu.
Have that big hope
Una tumaini kuu kwamba siko hapa nilale mtu niliye mgonjwa tu.
that I'm not here to sleep a sick person. Here a person bleeding, a person crawling.
Ni mimi ni mtu niliyetoka damu, mtu anayetembea tu na kuburutika chini.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you believe he's alive?
Je, unaamini yuko hai?
Hallelujah.
Haleluya.
Do you believe he's alive?
Je, unaamini kwamba yu hai?
He's ready to put life in your body also.
Yuko tayari kutia uzima katika mwili wako pia.
Amen.
Amen.
You don't have to stay here a worried person.
Usikae hapa mtu mwenye wasiwasi hata kidogo.
No. No, one thing.
Hata kidogo. Cha kwanza, jua kitu kimoja kwamba
No, one thing. That the Jesus who died is alive.
yule Yesu aliyekufa yu hai.
You know when he died, many people lost hope.
Unajua alipokufa watu wengi walikata tamaa.
One day there were two people going to Emmaus,
Siku moja kulikuwa na watu wawili wakienda Emau, wakinena wakiwa peke yao tu.
talking on their own. Do you know today is the third day?
Unajua leo
And this so-called Jesus still in the grave.
na mtu aliyekuwa akiitwa Yesu bado yuko kaburini.
We thought he would be king over Israel.
Tulidhania atakuwa mfalme wa Wayahudi, lakini amen.
But he's still in the grave today. Amen. To them being in the grave cannot